Kwa sababu kulipa subsidy unataka ulipe ushuru zaidi sahihi ya kulipa hiyo subsidy. Na mimi nataka niambie Wakenya, kwa mfano, ile subsidy ambayo serikali ya Kenya Kwanza ilitoa ya fuel, it was costing the government of Kenya up to 16 billion shillings every month kutoa subsidy kwa mafuta. How will you afford 16 billion per month kwa subsidy ya mafuta na unapeana tu kwa kampuni za petroli? Na mwananchi wa kawaida ataenda wapi? Kwa mwaka you have spent almost 300 billion. Ukienda kwa development budget ya serikali ya Kenya utapata kwamba development budget yote ni karibu 300 billion Kenya shillings, na wewe unasema hiyo iende kwa subsidy. So how will Kenyans develop? So sisi kwa serikali, na mimi nisimamia uchumi pia, nataka niwaambie, there's no free lunch. There's no free lunch. Kwa hivyo tutajikakamua polepole tukienda mbele, but there is hope. There is hope if we are united and we work together. Hapa ndio tutaenda mbele. Na mimi nataka niambie wale wote wa Vihiga, si nimekuja hapa na governor na timu yake na wajumbe. We are sending a message that let this be a new dawn, let it be a new beginning. Tusonge mbele tukiwa pamoja. Watu walitupeana matusi, mlisikia haya maneno, lakini kusema kweli Vihiga was a bit better. Matusi hayakuwa mengi sana Vihiga wakati wa siasa, lakini katika sehemu zingine ilikuwa matusi mbaya kabisa. Now you must ask yourself, if the president of Kenya can stand and say, kama I crossed the line, if he crossed the line, yeye anaomba msamaha. Na akauliza na wale ambao wamemrushia sana, pia nao it is time to step out of that mode na waseme sasa tufanye kazi pamoja. So if it can be done there, who are we hapa chini not to say it is now time to move on? Kureke butima nembodoka. Wengine walikuwa wakisimama wakasema tunataka tufundishe Mudavadi ya adabu. Adabu.